Serikali mkoani humo kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Tabora mapema asubuhi ya leo imetekeleza zoezi la bomoa bomoa nyumba zaidi ya 60 zilizojengwa kinyume cha sheria katika maeneo ya shule ya sekondari Tabora Wasichana. Mwandishi wetu Juma Kapipi ameshuhudia zoezi hilo lililoanza mapema ya leo.
Ni zoezi la bomoa bomoa ambao linaendeshwa hapa katika kata ya Ng'ambu, manispaa ya Tabora, eneo maarufu Tukutuku. Ni nyumba zaidi ya 60 ambazo zinabomolewa hapa. Familia kadhaa leo hii huenda zikawa hazina mahala pa kuishi. Vilio, majonzi na simanzi vikatawala eneo hili. Baadhi ya wananchi wanadai kwamba zoezi hilo limefanyika kwa kuwashtukiza.
Tungetupa taarifa, tungetoa vitu vyetu ndani. Kuna wengine mayatima wameachiwa watoto, wameachiwa nyumba, watoto wadogo. Haya, watoto wanaenda wapi?
Kwa hiyo kiufupi zoezi mimi ndio hata kama ipo kisheria, lakini sasa jinsi zoezi lilifanyika limefanyika sio kisheria. Yaani ubinadamu haujafanyika hata kidogo. Kwa hiyo mimi sijafurahi na hali kiufupi.
Kwa kuwa ni mapema asubuhi, wengine kawia vigumu kuweka salama mali zao, na wapo wengine walifanikiwa angalau kutoa wagonjwa wao ndani waliokuwa wamelala, kupisha zoezi hilo lililofanyika chini ya ulinzi mkali wa mgambo na askari polisi wenye silaha na mabomu ya kutoa machozi. Baadhi ya maafisa wa serikali waliokuwa wakisimamia zoezi hilo wamedai kwamba limefanyika kwa mujibu wa sheria na kwamba wananchi waliojenga eneo hilo walivamia licha ya kupewa amri ya kuondoka maeneo hayo, lakini wamekuwa wakipuuzia.
Limetengwa muda mrefu tangu miaka hiyo ya koloni, lakini upimaji wa eneo hili ulifanyika mwaka 1958 ambapo ramani yake na kusajiliwa. Hivyo tunatekeleza watu wote ambao walivamia katika eneo hili tunawaondoa kwa nguvu baada ya wao kukaidi amri ya serikali.
Tuliwaambia waondoke, badala yake tumeingia gharama sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa tunaiomba manispaa sasa iwafungulie kesi kwa maana sasa ya kurudisha gharama zote za ubomoaji hizi.
Hata hivyo, zoezi la bomoa bomoa linatarajiwa kufanyika tena siku za hivi karibuni katika kata ya Chemchem hapa manispaa ya Tabora kwa wananchi wanaodaiwa kuvamia maeneo ya shule ya sekondari ya Milambo. Hivyo serikali imewataka kuondoka mara moja wakazi waliojenga maeneo hayo, vinginevyo nyumba zao zitabomolewa na wenyewe kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.